Nina mambo mawili tu la msisitizo. Swala la kelele, tukatimize wajibu wetu, watendaji, wenye viti wa serikali za mitaa, wawekezaji, wamiliki na wadau wote, kuona kwamba swala la kelele linadhibitiwa. Tumepata uelewa pamoja, tuheshimu taratibu zilizowekwa, leseni ulionayo, mahali ulipo, yote yakizingatiwa kwa kiasi kikubwa, swala la kelele tutakuwa tumelidhibiti. Natoa tena wiki moja, NEMC, TBS, kama mlivyokuja hapa, wekeni ratiba ya kupita katika wilaya zetu zote tano. Yaani mnapanga Temeke, Kigamboni, Ilala, Kinondoni, Ubungo. Kwa mawasilisho haya haya mliofanya hapa yaende kila wilaya, hiyo wiki moja inayoanza. Lakini lingine, baada ya ile semina, NEMC tengenezeni, nendeni kwenye kipindi cha TV muongee, msiongee maneno mengi. Katazo la mifuko la plastiki, hiki kimekatazwa, watu wote wanaona, si umeelewa eh? Hivi vifungashio viko kwenye masoko, muweke kwenye kipindi kabisa TV, elimu kwa umma ya katazo ya mifuko ya plastiki, wekeni kwenye mitandao. Huu mfuko umekatazwa, kufunga vifungashio hivi imekatazwa, mbadala wake ni hivi, iko hivi, izungushwe tarehe 1. Tarehe maana yake nimetoa wiki hizi, wiki ya kwanza ya semina, wiki ya pili vyombo vya habari. Tarehe 1 mwezi wa 5 tuingie kazini. Tarehe 1 mwezi wa 5 tuingie kazi. Nina maana muda huu kama umefanya uzalishaji huo, kabidhi mwenyewe. Kama umefanya una stock ya kutosha, unazalisha, jikabidhishe. Ukishajikabidhi hutochukuliwa hatua. Kama una mifuko yako iliyokatazwa tayari unayo stock ya kutosha, ikabidhi. Hapo sasa ndo wakuu wa wilaya na kamati za ulinzi na usalama. Tufanye kazi bega kwa bega, serious na NEMC na TBS. Inawezekana Dar es Salaam bila kelele, bila mifuko ya plastiki, inawezekana.